Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Yohanes Michael Mgimba ni mkazi wa hapa Njombe, maeneo ya Chaubingo. Kwa sikukuu hizi hasa mwaka mpya pamoja na Krismasi, na wataka Watanzania wenzangu, wana Njombe wenzangu, tuishi kwa amani na furaha, na kingine tusio watu wa kuanzisha machukizo mabaya mabaya au kuleta vurugu, kwa maana tukifanya hivyo basi tutakuwa tumesababisha matukio makubwa ya uchochezi ambao utatuletea hali ambayo sio nzuri katika kipindi hichi cha sikukuu.
Wengi.
Kwa mimi binafsi yangu nikianza na kipengele kwanza cha familia. Msimu wa sikukuu watu wengi ndoa zao huwa zinavunjika kwa sababu idadi kubwa watu wanawekea ni sehemu ya starehe, tena ni starehe zile ambazo zinavuka mipaka. Lakini kwa mimi binafsi yangu ushauri wangu ni kwamba watu watulie kwenye familia zao kwa muda maalum wa kufanya sikukuu, wafanye sikukuu, lakini wasifikirie mambo ya kipumbavu ambayo baadaye yatakuja kusababisha msimu wa kuanza shule watoto hawawezi kwenda kwa sababu hakuna kipato cha aina yoyote kinachoweza kumsababisha mzazi ampeleke mtoto shule kwa wakati.
Okay. Neno lako la mwisho kwa Tanzania ni lipi?
Mimi nawatakia sherehe njema nzuri zenye kufana, na najua zitafana tu kwa sababu ni amani tu.
Jina langu naitwa Joyce John Chumi, mjasiriamali. Kwa sababu ukiangalia kama hii Krismasi, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tuzaliwe naye pamoja, tuachane na matendo yale maovu yanayomchukiza Mungu, yasiyoipendezesha jamii, tukatende matendo mema. Halafu kingine cha msingi kwa wale wenzetu ambao wanafikiri kulawiti inalipa kwa sasa, mimi nafikiri wafike mahali waache. Tunahitaji Tanzania salama, tunahitaji mabadiliko kutoka kwako wewe binafsi, kwangu na kwenye jamii tunazoishi nazo. Tulee watoto wetu katika mazingira mazuri, tuwaelimishe watoto wetu katika sikukuu. Sio kwamba inapotokea sikukuu ni kipindi cha kufanya maovu, hapana, ni kipindi cha kutenda mema. Sasa hivi uchumi ni mgumu sana, hali ya uchumi ni ngumu mno. Hicho kidogo ambacho tumekipata tukitunze vizuri, tusifanye sikukuu ndio siku ya kustarehe, kupoteza uchumi wetu. Hapana, tuna maisha baada ya hizi sikukuu. Tuna Januari, watoto wanataka kwenda shule, kwa hiyo tunahitaji maandalizi. Tunaingia shambani, pembejeo ziko juu, tunahitaji kuwekeza shambani. Kwa hiyo waangalie vitu vya msingi, wasiangalie tu ili mradi kwa sababu kuna sikukuu mtu akajisahau akafikiri starehe zina faida. Tuangalie walikuwepo waliofanya starehe, sasa hivi wako wapi? Walio wengi wamebaki wanajutia tu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri tuende tukasali, turudi tusherehekee majumbani na watoto wetu, tuendelee na maisha mengine. Tusitumie muda mkubwa kufanya starehe zisizo za msingi. Au nafikiri nikihama Njombe niende labda Makambako nikale bata, au niende sijui Dar es Salaam nikale bata kwa hizi siku mbili, lakini kuna maisha baada ya hizo siku mbili. Angalia sana vitu vyako vya msingi, kwamba nina 1000, naitumiaje 1000 yangu ili kesho ije ipatikane 10,000 kwa ajili ya familia yangu. Ndio jambo langu la msingi.
Jina naitwa Cliff. Napenda kuwaonya watu msimu wa sikukuu. Msimu wa sikukuu ni saizi tunaingia mwaka mpya, unaona? Saizi kuna watoto wanaenda shule, wenye familia, mambo mengi, kwa watumie hizi siku kutafuta hela. Hivyo watoto waende shule na mambo mengine yaendelee. Dumisha amani na upendo na vitu vingine, matukio na vipi, vijana sio vizuri.
Kwa jina naitwa Gio Mimanga, ni mkazi wa Njombe hapa. Na ukiangalia kuna baadhi ya watu wengine wanazitumia sikukuu kama maisha kama hayaendelei. Wamekuwa wakivunja bajeti, wakiharibu vyakula ovyo ovyo, Wakiendesha usafiri kwa kasi, wakizani kwamba maisha yameisha baada ya kuvuka mwaka mpya. Sio leo. Ukiona kwenye vijiji vingine kama Kangaga kule utakuta watu wengine hadi maji wanabadilisha, wanachota maji mapya. Kwa hiyo kwangu mimi sikukuu imekuja wakati mzuri, ni kama sikukuu zingine. Ambia kwamba sikukuu usiitumie vibaya, kwa sababu saizi tuna maandalizi ya watoto kwenda shule na tunaangalia we mwenyewe umevuka mwaka mpya, je, unaweza ukatumia pesa zote mwaka unapokuja utaishije? Na hasa ukiangalia mvua zenyewe huku saizi ukame, unapoona mazingira yenyewe kukavu, jua kali, wa 12 mvua tukutegemea tarehe 25 mvua zinakuwa nyingi, lakini leo ukiangalia hamna mvua. Kwa hiyo napenda kuwasihi wale wanaotumia sikukuu zao wajikite sana kwenye bajeti. Tunasema diet ya chakula kwa watoto. Angalia na wewe mwenyewe mwenendo wa pikipiki, vyombo vyako vya moto. Ukiangalia pikipiki kama nyingi, ajali zinakuwa nyingi za pikipiki. Wanasema petroli inaelewesha. Hakuna, ule ni ujinga. Ule ni mwendo kasi usiokuwa wa kijinga kabisa. Wanapaswa waelimike. Pikipiki haileweshi. Pikipiki ni wewe vile unavyoendelea kupanga gia ndio unazidi kuanguka. Kwa punguza mwendo kasi, fanya vitu ambavyo ukijua kwamba huu ni mwaka mpya, niongoze siku zingine zinavyoendelea kuishi.
Kwa jina naitwa Kamiro Kasian Wiromo. Ya sherehe yapo, tunaona kila mwaka masuala ya sherehe yanatokea. Sio jambo labda la kushtuka sana, na sioni kama Watanzania swala hili linakuwa jipya kwao, kwa sababu kila mtu analipokea tofauti na yeye anavyofikiria. Lakini mimi binafsi nadhani swala la sherehe kila mwaka linatokea na sherehe zipo mwaka wote. Kwa hiyo ambacho mimi ningewaasa Watanzania ni kwamba sherehe hizi tuzitumie kuzisherehekea vizuri, isiwe sherehe ambayo ya kuleta madhara au kumhatarisha mwenzio au hata wewe mwenyewe kujihatarisha binafsi. Kwa hiyo ni vizuri tungeitumia sherehe hii, hususan kama watu wanasherehekea na familia yao, basi washerehekee vizuri, kukumbuka sherehe, labda kukutana na familia kwa ujumla katika kubadilishana mawili matatu, na mwisho wa siku kuyajenga maendeleo ya baadaye zaidi kuliko kufikiria mambo mengine ambayo inaweza kaleta athari kwa maisha yao.